Aina za kupenda. Ujue huyo mtu anakupenda, ujue huyo bosi anakupenda, ujue huyo mkurugenzi anakupenda, huyo mkuu wako wa idara anakupenda, huyo mzazi wako anakupenda. Ndio maana anakutuma, anakutuma kila wakati ili ufahamu vitu vingi, uelewe mambo mengi, ili ujifunze pia mambo mengi, kwa sababu kadiri unavyotumwa ndivyo unavyojifunza vitu vingi vya ziada ambavyo watu wengine hawana. Hiyo ni aina moja ya kupenda. Aina ya pili ya kupenda ni upendo wa tabasamu, ama ni upendo wa furaha. Huo upendo ni upendo ambao hata Yesu alikuja nao. Baada ya Mungu kuona ya kwamba aliupenda ulimwengu na akaumba watu kwa mfano wake, lakini akaweka sheria ambazo zilikuja kwa mkono wa Musa, na hawakuwa na uwezo wa kuzitimiza zile sheria, na ilimpatia shida sana Mungu kuwaongoza wanadamu kupitia zile sheria. Na Mungu akajifunua kwa njia ya Yesu Kristo, akaja na upendo ambao upendo ule unaitwa ni upendo wa furaha, ama ni upendo wa kujitolea, kwamba ili uweze kwenda na mtu vizuri, haumwendei kwa njia ya sheria, kwa sababu hata kuna mtu unaweza ukashindwa kumsaidia kwa sababu ya kwenda kwa njia ya kisheria au kwa njia ya sheria, na kwa lugha nyepesi inaitwa demokrasia, ambayo ndio kwa wanasiasa wanaita demokrasia. Huo ni upendo wa tabasamu, yaani unaweza kuishi na mtu katika namna ya furaha. Biblia inasema upendo mwingi hustiri, hufuta dhambi nyingi. Yaani upendo mwingi hufuta dhambi nyingi. Lakini pia Biblia inasema mpende adui yako. Kwa nini? Kwa nini? Upendo huu unaweza kubadilisha adui kuwa rafiki. Wewe una maadui wengi. Njia nyepesi sana unaweza kuwaondoa maadui kwenye maisha yako ni kutengeneza upendo. Na huu ni upendo ni wa tabasamu, na huu ambao ni wa furaha, kumfurahia. Unajua ni adui, lakini unamfurahia. Unaweza kumnunulia chakula, unaweza kumtoa auti, unaweza kumpa ofa ya jambo fulani, lakini ni adui. Mwisho wa siku, roho ya uadui ndani ya yule mtu inatoweka. Inatoweka kwa sababu maadui wengi huwa wanapandiwa roho, na zile roho zinakaa kinyume na wewe, ambazo zinakaa kwa muda. Unapotaka kumalizana nazo ni wewe kuonyesha upendo. Kwa mfano, naweza kuwa na mkeo au mmeo akawa na kisirani, akawa na roho fulani chafu mbaya ikamwingia, lakini wewe utakapoonyesha roho ya kumpenda, kuwa na furaha naye, kuwa na amani naye, kumtendea mambo mazuri, pamoja na ile roho mbaya iliyomwingia, kesho utakuwa umembadilisha na kumfanya kuwa mtu mwema kwenye maisha yako. Sasa aina hii ya upendo huwa ni rahisi sana kuwaondoa maadui kwenye maisha yako, ili uweze kuishi na kundi la maadui wachache, au wale maadui ambao wangeweza kuleta madhara kwenye maisha yako. Unaweza kupunguza yale madhara au kuondoa ile sumu ya madhara kwa njia ya kupenda au kuwapenda. Hii ni njia nyingine ya upendo ambayo inaweza ikakufanya ukawa na maisha mazuri, ukaishi vema, ukaishi kwa amani na ukayafanya maisha yako yakawa mazuri. Na hii Njia ya kupenda ina watu wachache, lakini ni kundi la watu wengi ambao sasa wanajitambua na wanaondoa hiyo tofauti na wanaingia kwenye huo upendo ambao kwa njia zingine za kisiasa wanaita demokrasia. Unaweza kaa meza moja na adui yako, unaweza kula naye chakula, mnaweza mkapiga stori, mnaweza panda gari moja, tofauti na pale nyuma kwamba ndio unafunga milango kabisa. Adui yako hata hutaki kumsalimia, adui yako hata huwezi kusemeshana naye chochote, kwa sababu umegundua ni adui yako au anakutengenezea mabaya. Hautaki kushirikiana naye chochote. Unapofanya hivyo, ndipo unapojaza uadui zaidi, unautengeneza uadui zaidi, na hivyo kuathiriwa au kuwa na madhara kwenye maisha yako ni rahisi sana. Kuathirika ni haraka sana, na hivyo inaweza ikasababisha maisha yako yakawa mafupi, inaweza ikasababisha mambo yako mengi yakaharibika, inaweza ikasababisha mipango yako mingi ikaharibika, inaweza ikasababisha vitu vyako vingi vikaathiriwa au mipango mingi isipate kwenda, kwa sababu yule anayegeuka kuwa adui saa ingine anaweza kuwa sumu kwenye mipango yako. Lakini unapopanda ile mbegu ya upendo kwake, inageuza ile sumu ya uadui katika moyo wake, na hivyo unakuwa umetengeneza mazingira salama na maisha salama zaidi katika maisha yako. Hii ni aina nyingine ya pili ya upendo au aina ya kupenda. Tumesema aina tatu za kupenda. Kuna aina ya kwanza nimesema ni aina ya kutumwa, na aina nyingine ni aina ya upendo, ni aina ya upendo wa tabasamu. Ni upendo wa tabasamu, na huo upendo ni rahisi kubadilisha uadui au kuondoa uadui kati ya adui wa maisha yako, ukamwondoa na akawa si adui tena, bila kutumia risasi, bila kwenda kwenye vyombo vya kisheria, bila kufikishana mahali pabaya, bila kufikishana katika ngazi mbaya. Na huo uadui unaweza kuumaliza, unaweza kumaliza hiyo kesi, unaweza maliza hiyo vita katika njia hiyo ya kupenda. Upendo wa aina ya tatu, aina ya tatu na ya mwisho, aina ya kupenda ni upendo wa hasira. Ni upendo wa hasira. Upendo huu pia ni mgumu kueleweka sana kwenye maisha ya watu, hasa kwenye karne hii tulionayo. Lakini upendo huu ulitenda kazi kwa viwango vikubwa sana katika karne zilizopita au katika vizazi vilivyopita, hata vizazi vyetu. Upendo huu ulitumika sana. Na huu upendo wa hasira ni upendo wa kuepushwa na madhara. Ni upendo wa kuepushwa na madhara. Ni upendo wa kutengenezwa kuwa mtu safi au mtu salama katika vizazi, katika jamii au katika habari ya maisha yako. Ni upendo wa hasira. Biblia inasema ya kwamba hasira ya Mungu ilipowaka aliwaadhibu wana wa Mungu ama wana wa Israeli. Aliachilia mapigo juu yao, aliwapiga. Lakini kule kuwapiga ilikuwa si kwamba Mungu anawachukia. Biblia inasema na hasira ya Mungu ilikuwa inawaka.